Wetu wa Kasumulu TV online. Leo tuko kwa upande kwa Wanyakyusa, kukutana na machifu.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Leo ni siku tofauti na siku zingine.
Ndaga ndaga. Naomba nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisheni kwenye mji huu wa Chifu Koloso Mwakalinga Mwamakula. Karibuni sana.
Naam, mtazamaji wetu wa Kasumulu TV online, moja kwa moja tuko hapa nyumbani kwa Chifu Koloso.
Ni tukio la kabila la Kinyakyusa. Tupo sisi ambao tumezaliwa juzi juzi, lakini wapo wazee wetu ambao walizaliwa miaka mingi iliyopita ambao wamebahatika kushuhudia mambo mbalimbali. Kwa mara hapa tutapata kusikia hizo historia kwa kifupi. Na sisi kama chombo cha habari tulikuwa tumeandaa makala fupi ya dakika 10. Naomba sasa mniruhusu DJ tafadhali, naomba tusikie.
Mugonile mwe bandu mwesa mwe mubungene pakajaka pakatata marafyare hino.
Chifu Koloso Mwaitenda Mwakalinga Mwamakula.
Ulugindeko lujege kumyenu mwe bandu mwesa pakilondelo iki. Mwe bandu mwesa okufuma kululu, mwesa okufuma kwitongo, na mwesa mwe mufumile kubutari, vamo okufuma kwisuba kubusokelo na kubujongelo. Bakamu bitu mwesa mwe mufumile kubutari, ndaga mukanyile. Mwe bakamu bitu okufuma Malawi, ulugindiko lujege kumyenu mwesa. Ulugindiko lujege kumyenu mwe balongosi mwesa. Fijo kumyako Juma Zuberi Homera gwe nkurumba gwa kisu kyosa ekyambeya. Ifuatayo ni historia ya Wanyakyusa na utamaduni wao. Historia inasema kwamba asili ya Wanyakyusa ni mkoani Morogoro. Kabila hilo lilitokana na kabila la Waluguru. Hili hasa ndiyo chimbuko la Wanyakyusa. Mwindaji mmoja wa Kiluguru alitembea peke yake porini bila kuongozana na mtu mwingine. Alitembea hadi akafika maeneo ya Kabale huko Suma, Tukuyu wilayani Rungwe. Akiwa huko akaendelea na kazi yake ya uwindaji. Baadaye akatokea Mzulu mmoja kutoka Afrika Kusini, alikuwa na binti yake. Akafika maeneo aliyokuwa akiishi yule mwindaji Mluguru, naye akapiga kambi hapo Kabale. Wakaungana katika maisha ya uwindaji. Ikawa kila yule Mluguru akitoka asubuhi kwenda kuwinda, alikuwa akifanikiwa kurejea nyumbani na kitoweo cha nyama, wakati rafiki yake wa Kizulu alikuwa akirudi mikono mitupu. Kutokana na hali hiyo, Mluguru akageuka kuwa mfadhili wa Mzulu kwa kutoa misaada mara kwa mara, na kwa kulipa fadhila hizo akamuoza bintiye kwa Mluguru, akamuoa na maisha yakaendelea, huku nyumbani kwa mwindaji wa Kiluguru na mkewe binti wa Kizulu kukiwa hakukosekani nyama kama kitoweo, kwa sababu ili kuhifadhi nyama ilibidi kwanza ibanikwe.
Koloso, Koloso nimemwona
Basi kitendo hicho kilisababisha harufu nzuri ya kitoweo kusambaa eneo kubwa na kufika hadi ukweni nyumbani kwa Mzulu.
Koloso na uhuru wa kujitegemea.
Ndipo Mzulu yule akawa anasema mara kwa mara, pale panatoka yusi kila siku, akimaanisha moshi kwa lafuzi ya lugha ya kwao. Mazoea ya kutamka kyusi kila siku yaligeuka neno kyusi na sasa likawa linatamka neno kyusa. Baadaye kyusa lilipozidi kutamkwa mara kwa mara, nayo pia ikabadilika bila kukusudia, ndipo watu walipokuwa wakimuita Mluguru Mnyakyusa. Kwa kuwa moshi ukiambatana na harufu ulikuwa ukitokea ndani ya nyumba yake na kusambaa. Kwa hiyo tangu hapo na kutokana na jina hilo alilopewa kwa ajili ya mazoea ya kukosea kutamka kitu, hata watoto wake pia waliozaliwa na Mluguru na mkewe Mzulu wakawa wanaitwa Wanyakyusa. Hiyo ndiyo asili na chimbuko la kabila la Wanyakyusa. Na kwa kuwa Mnyakyusa alikuwa tayari ana asili ya pande mbili, wakati baba akiwa na asili ya Kiluguru na mama Mzulu, wa kwa Madiba. Na hata uchifu ukaanzia mahali pale palipokuwa panaitwa Kabare.
Alikuwa jaji, alikuwa jaji, alikuwa jaji huyo sasa kuta
Chini ya mfumo wa utawala wa kimila walikuwa na jamii iliyoongozwa na machifu maarufu zaidi alikuwa ni Chifu Mwakyusa.
huyu
Chifu huyu alikuwa na mamlaka ya kusimamia sheria, amani na uchumi wa jamii, hasa kuhusiana na kilimo na mifumo ya kijamii.
kwa Korosho pale jirani kwa Korosho.
Na yule Mluguru aliupata uchifu kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa mwanzilishi na mkazi wa kwanza wa eneo lile, na ndiye alikuwa anafahamika zaidi.
Huyu alikuwa jaji hapa hapa alikuwa
Na katika utamaduni wa uongozi wa machifu, mirathi ya kifarume iliyotofautiana na ya watu wa kawaida, ambapo mtoto wa kwanza wa chifu ndiye anayechukua uongozi na sio mdogo wake kama kwa watu wa kawaida.
diwani yule kule, yuko diwani yule mwishoni kule, wawili wale wawili kule mwishoni wale diwani diwani.
Marafyale mazishi yake ni usiku, na wanaoruhusiwa kuwepo eneo la kuzika ni mafumu na mtoto anayetarajiwa kuchukua nafasi ya uchifu. Ifuatayo ni historia ya baadhi ya maeneo ya asili ya Kyela. Tukianza na jina Ikolo, lilitokana na neno la Kizungu linaloitwa Equal Law at the Court, wakiwa na maana haki sawa. Baada ya hapo Mnyakyusa akalitohoa na kuliita Ikoroti, akimaanisha mahakamani. Ndipo neno Ikolo likazaliwa, na mpaka sasa mahakama ya Ikolo Ikoloti ndiyo alama iliyoachwa na mtawala wa mwisho Mwingereza kabla ya Tanganyika haijapata uhuru. Neno lingine ni Ndwanga. Asili ya jina la kijiji cha Ndwanga lilitokana na vita vya kutumia shoka kati ya wakazi wa Muungano na watu walio kando kando ya mto Songwe. Baada ya vita, eneo ambalo ndio lilikuwa uwanja wa mapigano likabatizwa jina la Ndwanga. Neno lingine maarufu hapa wilayani Kyela ni jina la Kabanga. Asili yake ni mti maarufu kwa jina la mibanga. Hapo wakazi wa eneo hilo wakitoka machungoni walikuwa wanaenda kufunga ng'ombe kwenye miti hiyo ya mibanga. Ndipo lilipozaliwa neno kabanga, likiwa na maana mti mdogo aina ya mibanga. Neno lingine ni neno Bujonde, limetokana na lugha ya Kizungu beyond the river, wakimaanisha ng'ambo ya mto, na ndio ambao wazungu walitumia kuelekezana. Ulikuwa ni mto Kiwira ambao asili yake ni eneo linaloitwa Kiwira lililopo wilayani Rungwe. Neno beyond the river lilitoholewa na kupelekea kuzaliwa kwa jina la Bujonde, likitambulisha watu wanaoishi ng'ambo ya mto Kiwira. Kwa upande wa mavazi, Wanyakyusa walikuwa na mavazi yaliyokuwa yakijulikana kama liavi. Ni mavazi ya kwanza kwa kabila ikivaliwa enzi za utumwa. Mavazi haya ni yale yaliyofunika maeneo ya siri pekee, na kwa wale waheshimiwa kidogo, basi wao walivaa vazi lililokuwa likiitwa kikwembe au kilundo. Mavazi haya yaliyovaliwa kwa mtindo kama lubega ndiyo yaliyomtambulisha na kumtofautisha muhusika mbele ya jamii. Ngoma iliyokuwa ikichezwa na Wanyakyusa enzi hizo ilikuwa ni ya kuchezea mikuki, na mara nyingine ngoma hiyo ilikuwa ikichezwa wakati wa msiba. Lakini ngoma za kawaida zilizokuwa zikichezwa pasipo kutumia mikuki na wakati wa sherehe na shughuli nyingine ni ipenenga. Hili mara nyingi ilikuwa ikichezwa na watu wastahiki, tena kwa madaha na maringo ya hali ya juu. Hata machifu walikuwa wakicheza sana ngoma hii. Chakula chao kikuu cha kabila hili ambacho Mnyakyusa anaonekana kuwa mkarimu si kingine bali ni ndizi zinazomenywa na kupikwa, maarufu kama mbaraga. Mnyakyusa halisi kama atakula chakula lakini akakosa mbaraga, hujiona kama bado hajakamilisha mlo. Ingawaje siku hizi kuna mabadiliko fulani ambayo wengi hupendelea ugali na wali, lakini bado asili ya chakula chao huwezi kubadilisha kamwe. Ni lazima chakula kama kande kipikwe kwenye tukio la msiba. Kama shughuli za msiba zitakwisha Pasipo kupikwa chakula hicho chenye mchanganyiko na mahindi na maharage, msiba huwa haujakamilika, hata kama wafiwa ni watu wenye kujiweza kifedha, lakini ni lazima kande zitapikwa japo kiasi.
Asante, asante DJ.
Kwa kawaida.
Asante, nimeambiwa ngoma ya Keifo iko tayari.